Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu ya kukuhusieni nami pia kuhusiana nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunaze Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, siku zimekwisha, siku zinaondoka na hazirudi. Tulikuwa na yaumin mamdud wa yaumin mafqud wa yaumin maulud wa yaumin mashhud wa shahidin wa mashhud. Kulikuwa kuna yaumin mamdud, siku ya juzi, the day before yesterday. Juzi imeondoka. Ile juzi, you can imagine ulikuwa unafanya nini juzi? Ulikuwa kwenye taa au ulikuwa katika maasia? Wallahi, ole wake yule mtu ambaye jana yake imekuwa bora kuliko leo yake, na leo yake ikawa bora kuliko kesho yake. Almautu khairul lahu. Ukiona kila kukicha unazidi kudidimia katika kheri, basi kufa kwako ni bora zaidi kuliko kuishi. Haya ni maneno ya Sayyidina Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhuma. Muislam, ujifanyie isaiyat, kila kukicha uzidi. Itakiwa leo yaumul jumaa iwe bora kuliko jana yako, na kesho Jumamosi uipambe na khairat kuliko Ijumaa ya leo. Muislamu haishi hivi hivi. Muislamu anasaitimira kila upande kuangalia anafanya nini, na huwezi ukayabaini haya, sharti upatikane msaada wa imani. Wako baadhi ya watu akitenda kheri hana khabar, na akifanya shari wala hana presha. Mtume anasema idha sarratuka hasanatuka wasaatuka sayiatuka fa anta mu'minun, ukikufurahisha wema ulioutenda na ukakuudhi ukakuuma uovu ulioutenda, hii ni ishara kwamba wewe ni muumini. Kwa hiyo kuna yaumin mamdud, siku ya juzi, wa yaumin mafkud, na siku ya jana, sijui ulifanya nini. Lakini kuna yaumin mashhud, siku ya leo tumeishuhudia Ijumaa na bado tupo mchana saa hizi. Utakazana katika lipi? Utaanza kutasadaka baada ya Ijumaa kwamba sadaka yangu ya leo Masjidi Songea iwe nono, iwe kubwa, iwe nzuri kuliko waumini wote, na Allah anapenda. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiban, Mungu ni mzuri, hapokei isipokuwa vizuri. Usitoe sadaka iliyokonda kumpa Allah, mpe sadaka nono. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anakubali kutoka kwa wacha Mungu. Usiwe mkavu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni yaumi mashhud. Lakini pia kuna yaumi maulud. Jiandae na siku ya kesho, utaipokea vipi? Hasan Basri anasema fa idha asbaha al-insan, akipambaukiwa asubuhi mwanadamu, yauma yunadi alaihi, basi na ile siku inakufungia spika, inakutangazia, inakwambia yabna adama ana khalqun jadid, ewe mwanadamu, mimi ni kiumbe mpya. Wa ala amalika shahid, na juu ya matendo yako utakayoyatenda leo mimi nitakuwa shahidi mbele ya Allah. Ightanimu minni, nitumie vizuri, fa innani la audu ila qiyami saa, nikiondoka leo sirudi mpaka siku ya kiyama, mpaka kiyama kinasimama utaniona tena mimi. Na mwenye adabu akasema, yabna adama innaka anta min ayamin Fa idha dhahaba yawmun qad dhahaba ba'dhuk. Ndugu yangu, wewe si chochote, wewe ni makarenda tu, wewe ni masiku tu. Ikipita siku, imepita sehemu ya uhai wako. Hivi sasa tuko mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Miosimu hapa katikati ilipita mingi, miezi mitukufu ilipita mingi, mawasimu alkhairi yalipita mengi. Ulifanya nini? Na hivi sasa tuko mwisho wa mwaka, umefanya nini Muislamu? We si hafidhi wa Qur'an. Katika nyumba ya akhera ulioijenga, angalau umehifadhi japo juzu moja, japo juzu mbili. Ulifanya nini? Hebu jihesabu mwenyewe hivi sasa, kama itatokea nitaondoka sasa hivi, nataka nikwambie kitu kimoja. Ihda amrain, moja ya vitu viwili, uhai na umauti, ni kipi chenye uhakika? Bila shaka chenye uhakika ni kifo. Uhai hauna uhakika. Na nitakwambia safari ya kwenda Kariakoo ni mbali kuliko safari ya akhira. Kufa ni hakika. La ilaha illallah. Mimi sijui kama hapa mimbarini nitashuka. Waweza kukuta alimalizikia pale pale mimbarini. Kwa hiyo kifo ni anytime. Nikuulize swali, mujarradi suali. Hivi kwa nini tunapenda kudili na kuumia na kushughulika na kisichokuwa na uhakika na kupuuza chenye uhakika? Maneno makavu. Anayeshughulika na kisichokuwa na uhakika akili zake haziko sawa. Ni haya na haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Asema alkayis, mtu mjanja, akias, mtu mwenye akili timamu, mandana nafsahu, ni yule anaichunga chunga nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na akatekeleza yatakomfaa baada ya kufa. Wal ajiz, mvivu, mjinga, yupo yupo, man atba'a nafsahu hawaha watamanna ala Allahi al-amani. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Hizi nafsi ni mbaya, na Mwenyezi Mungu akazia pia wa nafsin wama sawaha, hakiapiwi kitu isipokuwa ni kikubwa, ni cha kuchukua mazingatio ndani yake. Kadhalika nafs man ishtaghala ala al-akhirah, anayehangaika na akhira yake, fa innal akhirata qad irtahala muqbila. Anayedili na akhira, namwambie hivi, basi atambue akhira inatuita sasa hivi. Lakini mwenye kushughulika na dunia, fa inna dunya kad irtahala mudbira, basi dunia imetupa mkono wa baibai. Kinachokuita, kinachokutoka na kinachokupokea bora ni kipi? Bora kile ambacho kinakupokea. Wal akhiratu khairun wa abqa. Wa kullahuma banun, vyote viwili vina watoto. Dunia ina watoto, akhira ina watoto. Fala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah, msiwe watoto wa dunia, muwe watoto wa akhira. Na dunia ilivyokuwa mbaya haijaacha kumdanganya mtu hata kidogo. Kadri unavyozidi kuzeeka ndo unapata amal, unapata hope kwamba insha Allah nafikiri nitafanikiwa siku moja. Maneno ya kiimani yanasema ile dunia ambayo tumeikosa tuikatie tamaa, ikatie tamaa, ijenge akhira tena. Angalia wenzio washahiji sasa, wenzio washafanya kadha kadha, hii dunia mwisho wake wapi? Basi nataka nikuambieni Waislamu, dunia ishazeeka na ishakwisha, na leo kesho kiyama hakiko mbali. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, introduction ya leo itazungumza moja kati ya alama 10 nzito za siku ya Kiyama, siku za mwisho, kwa sababu pia mwaka umekwisha. Aliwakuta sahaba zake wamekaa pahala, akawauliza, malladhi ajlasakum fi hadha almakan, mmekaa mnasema nini? Asema tunasimuliana habari za siku ya Kiyama, tumeona ni yaumun tawilun wa hauluhu, ni siku ndefu Ni siku ina vituko, ni siku inatisha, inafadhaisha. Tulikuwa tunasimuliana. Basi Mtume akasema hakiwezi kusimama kiyama hata yadhharu ashru ayati, mpaka zitokee alama 10 nzito. Kisha akasema katika alama hizi zitakuja, utafikiri tasbihi. Unajua tasbihi ni misbaha, ikikatika punje moja inafuatia nyingine nyingine nyingine. Kwa hiyo katika alama za kiyama kubwa kubwa utaona akitokea Masihi Dajjal, dakika hiyo hiyo atatokea Isa mwana wa Maryam, dakika hiyo hiyo atatokea Yajuja wa Majuja, dakika hiyo hiyo takhruju daba, atatokea mnyama, dakika hiyo hiyo kutakuja hiki hiki mpaka yale mambo 10 yale yatadhihiri. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba. Katika khutba yake hii anasema ishtaddat ghadhabuhu, alikuwa mkali, alikuwa serious, utafikiri kile kinara chake ataondoka nacho Mtume. Tena ihmarrat wajhuhu, na ule uso wake ukachukua position ukawa mwekundu. Wa ala sautihi, alikuwa na sauti kali, akapandisha sauti kali, alafu akashusha sauti, asema kaannahu yundhiru aljaish, utafikiri alikuwa akizungumza na makomando, utafikiri alikuwa akizungumza na askari wanajeshi. Dhakara yauman, alieleza siku moja habari za ishara ya kiyama, habari za Masihi Dajjal. Nitumie maneno ya ulama bulagha wa fusaha, airuni adhanan wa'iya wa quluban khashia. Mkiwa katika khutba ya Ijumaa, sina haraka, Mwenyezi Mungu bimashiatihi, afya ikiwemo, hata nisipomaliza khutba hii ndefu ya Mtume sallallahu, basi wiki ijayo pia tutaweza kuendeleza biidhnillahi alkarim. Hebu tuifanye khutba yetu ndo ilikuwa khutba ya Mtume. Nawas bin Sam'an ndo alikuwa msimulizi wa habari hii, na alikuwa akiwasimulia tabi'in, na tabi'ina waliogopa kama masahaba waliogopa kutoka kwa Mtume Muhammad. Basi na mimi na wewe tukipeana masikio ya moyo, pengine tukaogopa. Linataidhu biha walinakhudhahu ibra, ili tuaidhike, tuchukue mazingatio. Allah anamwambia Sayyidina Yahya, ya Yahya khudhi lkitaba biquwa, Yahya, shika dini kwa umakini, itakuokoa. Huwezi kuishika dini mapema, unaanza kusinzia. Kitu gani kimekulaza? Huyu ni shetani, na wewe umekuja kwenye khutba ya Ijumaa. Istami' jayidan kay tafahama jayida, sikiliza vizuri upate kufahamu vizuri. Ukitoka ndugu yangu Muislam, useme waadhi wa leo ulikuwa ni huu. Alisema Mtume wa Allah, ma min khalqin min adama ila qiyami saa, hakujawahi kutokea kiumbe kutoka kiumbe wa mwanzo baba yetu Adam mpaka kiyama kitasimama. Kiumbe huyu ashaddul fitna, amekuwa ni mtihani katika dunia, amesawijisha watu, ameleta maisha ya dhiki na tabu, kama kiumbe mmoja anaitwa Masiha Dajjal. Waislamu leo tuambiane, huyu Masihi Dajjali ni nani na kwa nini Mtume kampa jina hilo? Lakini pia tujue yuko wapi, lakini pia tujue ni binadamu au ni jini, lakini pia tujue kesha akuja, lakini pia tujue mwisho wake utakuwa vipi. Ndugu zangu wa Kiislamu, hadithi za Masihi Dajjal zinafika zaidi ya 40. Hadithi zake ni hadithi nyingi mno. Sahaba zaidi ya 50 wameeleza habari zake. Masiha Dajjal min bani Adama, Masihi Dajjal si jini, na nitakuthibitishia mpaka ninavyosema hivi sasa, kesha kuja na yupo, na nitakwambia yupo nchi gani, ili ukitembea katika nchi hiyo Uwe na awareness, uwe na yaqdhatin, uwe na umakini mkubwa sana. Min bani Adama, huyu ni mwanadamu na amezaliwa na mwanamke wa Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizieleza sifa zake. Miongoni mwa sifa zake, fahuwa shabun qatafun, ni kijana, si mzee, lakini kijana mwenyewe ana nguvu, jasima, ni mtu mwenye mwili mkubwa, ana kifua kipana, ni kijana mwenye nguvu. Tena kupitia zile nguvu zake mpaka amemili, ni munhani, akitembea ameinamia upande upande kidogo. Hata wale mabaunsa wale wana tabia hizo, mtu anakuwa mkubwa mpaka kwa kunyanyua chuma anamili upande kidogo. Ana kichwa kigumu, khashinu ras, kichwa chake ni kigumu, ajlal jabha. Tena sifa zake ukiangalia jabaha ni komwe, makomwe yetu yamenyanyuka, lakini la kwake limeenda kwa upana na kichwa kipana. Lakini pia khashinu ras, nywele zake zilivyo Masihi Dajjal si kipilipili wala si nywele singa, lakini ni nywele timtim. Huyu khalif tu'raf, kuna kaida inasema nenda kinyume na watu utajulikana. Huyu bwana akija katika dunia atalazimisha kuwaarifisha watu wamtambue yeye ni Mungu, na iko siri Mtume kutueleza sifa zake. Je, anaweza kuwa Mungu huyu? Angalia sifa zake zingine, ametutajia kama sifa 8. La mwanzo anasema jicho lake moja, khafifa albasar, ana chongo, yani jicho lake lilivyo lina ulemavu. Si kwamba ana jicho moja, ana macho mawili. Si nimesema ni mtu, si jini huyu. Ana macho mawili, lakini jicho lake moja limekauka kama inab, kama zabibu unavyoliona, jicho bovu. Anaona na jicho moja, japo ili jengine haliko sawa sana, lakini linaona kweli kweli. Ana jicho moja. Cha pili, kasir, ni mfupi, pengine hata mimi namshinda mrefu. Masiha Dajjal ni mtu mfupi, lakini mbali ya ufupi pia mwendo wake hauko sawa, ana matege. Mola wetu laisa bi'awar, Mwenyezi Mungu hana aibu. Hili tu likupashe habari, huyo anaweza kuwa Mungu. Anakuwaje Mungu? Mwenyewe ana aibu katika mwili, ameshindwa kuziondosha. Kwanza ni chongo, mtu mwenyewe mfupi, ameinama upande mmoja. Sijasema ana kibiongo, lakini hayuko sawa, ana matege. Haya, Mungu huyu mwenye matege, Mungu gani huyu? Ndugu yangu Muislamu. Baina ainaihi, kati ya macho yake mawili kumeandikwa maneno hapa, Mtume aliyataja kwa silabi, ameandikwa kaf fau wa ra. Mtume asema maana yake kafara au kafirun. Hapa usoni hapa ameandikwa, anasema Mtume, yakrau kullu mu'minin wa mu'minatin katibun kana, kila muumini aliokuwa na thika imani yake atayaona yale maneno, lakini asiokuwa muumini hata kama anajua Kiarabu hayaoni mpaka atakapokufa. Kwa hiyo ukiwa Muislamu, Mtume anasema ndugu yangu, hata hujui alifu b t f utaweza kusoma. Angalia Mtume anavyotupenda, anatuainishia. Ameitwa Masihi Dajjal. Maana ya mwanzo kuitwa Masihi, baina ainaihi mamsuha, kwa sababu moja kati ya macho yake mawili, moja limepanguswa, ndio hilo gonjwa. Lakini wanachuoni wengine wanasema sababu ya kuitwa Masihi, make tunao masihi wawili Tunao Masihul Huda wa Masihu Dhalala. Tuna masihi mwongofu wa Isa bin Maryam, Isa naye anaitwa Masihi, na tuna Masiha Dajjal.
Nabii Allahi Isa aliitwa Masihi kwa sababu kana yubri'ul akma wal abrasa wa yudawi nnas min sairi adawa, alikuwa akiwaponyesha watu vipofu, anapangusa tu. Maana ya Masihi manake mamsuha, masaha, amefuta, basi akaitwa Masihi Isa. Na huyu sababu ya kuitwa Masihi, wanasema akaitwa Masihi kwa sababu masaha al-ardhi jamia, siku hizo akija ataitembea dunia nzima, hatobakisha hata sehemu tena, siku 40 tu, dunia nzima yote atatembea kwa siku 40. Transport yake atakuwa na punda, si punda, atakuwa na jipunda, atakuwa na punda mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kati ya sikio lake moja mpaka sikio lake jengine 40 dhiraa, ni mita 40. Ni mnyama mkubwa, na usafiri wake atakavyokuwa anatumia spidi, Mtume asema ni kama upepo wa mvua unaenda spidi sana, ndo atakuwa anatembea kiumbe huyu wa ajabu, kiumbe Masihi. Na kuitwa Dajjal, yughatti baina alhaqi walbatil. Kuitwa Dajjal ni mwongo ambaye anachanganya changanya mambo, ana kiini macho cha hatari sana. Dajjal kathirul kadhibi, amepitiliza uongo mkubwa kabisa. Anasema atatokea kati ya nchi ya Syria na Sham, atatokea katika mji wa Asbahan au kijiji kinaitwa Yahudiya, ndo atakapotokea kule Irani. Kwa kifupi, yuko Irani na atatokea pande za Irani kuja duniani. Atakuja na jeshi au na wafuasi 70,000 katika Mayahudi, Mayahudi 70,000 watakuja naye. Tishio lake lipo kama ifuatavyo, kwa sababu Mtume anasema hakuna kiumbe alishawahi kuwa ni gumzo kwa dunia tokea kuumbwa kiumbe wa mwanzo wa Adam. Hapa kati kulipita matatizo mengi. Alikuja Karun, tatizo. Dofu Hitler, tatizo. Jazar Firauni, tatizo. Abu Lahabi, tatizo. Abu Jahali, tatizo. Lakini dunia haijawahi kukumbwa na tatizo kama kukumbwa na kiumbe anaitwa Masihi Dajjal. Na leo nitakavyokueleza utaona kweli huu ni mushkili mkubwa. Mpaka Mtume anasema wama min nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira illa waqad andhara wa hadhara qaumahu min fitnati almasihi Dajjal. Na hakuna mtume ashawahi kupita kuanzia Nabii Nuhu, isipokuwa kila mtume alikuwa akiwaonya, alikuwa akiwatahadharisha watu wake na mtihani mzito wa Masihi Dajjal. Mtume anasema atakapokuja, wa ma'ahu jannatuhu wa nar. Kwanza atakuja anatembea na pepo, kisha atakuwa anatembea na moto. Ana chakula chake, ana maji yake, anamiliki rehma, anamiliki adhabu, uhai na umauti. Atafufua watu, lakini mimi nitakuambia leo hatofufua watu, ila atamfufua mtu mmoja tu, na nitamtaja mtu huyu. Kuna bwana mmoja anaitwa Ibn Sayyad. Ibn Sayyad ni katika sahabaze Mtume Muhammad. Hizi sifa wakati zinatajwa, masahaba wakasema wallahi nashhad anna Ibn Sayyad huwa al-Masih. Sisi tunamwapia Allah, Ibn Sayyad ndo Masihi Dajjal. Ni sahaba huyu, lakini alikuwa na mambo ya kishetani shetani. Baadhi ya wanawachuoni walikuwa wakisema Saina Qabil alomua Saina Habil, zile laana zilizompata huyu ndo Masihi Dajjal. Wengine wasema sio yule Qabil, wakasema Musa Samiri, mwanafunzi na kijana wa Nabii Allahi Musa alotengeza ndama wa kuabudiwa yule ndo Masihi Dajjal akiibuka kila zama za mitume. Lakini wengine wakasema sie, Baadhi ya wanawachuoni wakasema Ibnu Sayyad, Safihi Ibnu Sayyad, sahaba zake Mtume huyu ndo Masihi Dajjal. Kwa nini watu walimfananisha na hivyo? Kwa sababu huyu alikuwa na mambo kidogo ya kishetani, na hata siku hizo Mtume ashawahi kwenda mpaka kwa mama yake huyu mtoto, na alikuwa akileta challenge. Wakati alivyokuwa mtoto Ibn Sayyad alikuwa na uwezo wa kuwaeleza watoto wa wenzie jambo kwamba leo wewe utatandikwa bakora leo mbili na mzazi wako, na kweli mtu anatandikwa mpaka watu wakawa wanamuogopa. Ilikuwa ukimfichia kitu, ukimuuliza, haya we mtoto, mkononi mfukoni nimeweka nini, anakutajia chochote, si umeweka 2000 mfukoni au? Yani alikuwa na mambo ya kishetani. Hata siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, haya nieleze Ibn Sayyad, nataka nikuambie nini? Akaambia, unataka kuniambia ad-dukhani. Mtume alikuwa anataka kumtajia suratu ad-dukhani, unataka kuniambia moshi, si ndio hivyo? La haula wala quwwata. Mtume akamwambia, unaniamini mimi ni mtume wa Allah? Ambia, mimi nakuamini wewe an-nabiyil ummi, ni mtume wa wajinga wasiojua kusoma na kuandika. Mpaka siku moja Umar akaghadhibika, akasema, ya Rasulullah, da'ani an adhriba unuqahu, mimi namchinja huyu mtoto, hichi ndio kimasihi chenyewe hichi. Mtume asema, da'ahu, mwache. Ikiwa huyu mtoto ndiyo Masihi Dajjal, wewe Umar huwezi kumuua, ahadi yake ipo kwa Isa bin Maryam. Lakini kama siye, utakuwa umemdhulumu, utakuwa umemkosea, umemdhulumu, mwache. Na akaulizwa sasa ndo yeye? Hakujibu. Hapa ndo watu wanatupa wanakuwa na tashwishi na wasiwasi. Siku moja sahaba wanatoka Maka kuelekea Madina, ndani yake yuko Abdallah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu, wameongozana na Safihi ibn Sayyad. Nimesema Masihi atatembea dunia nzima. Iko hadithi ya Mtume Muhammad akisema, yauma khlasun, siku ya ukombozi, siku ya ukombozi. Watu wakasema, wama huwa ya Rasulallah, ni ipi siku ya ukombozi? Mtume akasema ni siku ambayo Masihi Dajjal katika kuzunguka dunia nzima hatothubutu kuingia Maka wala Madina, ili aliwezekane, isipokuwa atakuja mpaka karibu na Madina, atawaambia wafuasi wake, mmeliona jumba jeupe lile, jumba la Muhammad nalitaka, yani msikiti wa Madina. Atasogea mpaka mlima Uhudi, atasimama pahala pana changarawe, watu wake ataambia, insibuni khaimata, niwekeni hema hapa. Watamwekea hema. Kisha akishawekewa hema, atatangaza Masihi Dajjal, Mola wenu niko hapa, njooni mnifuate. Kisha Mtume akasema ardhi itatingishika mara tatu. Ikishatingishika hapo Maka, sayakhruju kullu munafiqun wa munafiqa wa kullu fasikun wa fasika. Basi Maka nzima kila mnafiki mume kwa mke watatoka, kila muovu mume kwa mke watatoka wote, watamkimbilia Masihi Dajjal, lakini yeye hawezi kuingia. Atajaribu kuingia pale, kila njia anayopita atakutana na malaika ameshika upanga, yasuddu anha, anamzuia na hawezi kuingia pale tena. Mtume anasema kipindi hicho si Dajjal, yatazuiliwa maradhi ya tauni pamoja na Masihi Dajjal, hawezi kuingia Maka. Kwa hiyo Maka watu waovu wote watatoka, Mungu atausafisha mji mtukufu wa Maka. Mtume asema hiyo ndio siku ya ukombozi. Sasa Ibn Sayyad na wenzie wanakwenda Maka, wametoka Madina. Walivyofika njiani pale, sahaba wakapumzika, kila mmoja akaingia mtaani kidogo. Ibn Umar akaachwa na Ibn Sayyada na mizigo, ye mwenyewe akaogopa, akasema ndo nimeachwa na hichi kiumbe hiki, make kulikuwa kuna kila wakala, huyu jamaa ndo Masihi mjue huyu. Akawa anaogopa, anasema nikazungumza neno la bahati mbaya likamkera. Abdallah bin Umar kazungumza neno likamkera, Na miongoni mwa mambo yatakayosababisha kumleta Masihi Dajjal nitakayoyataja mbele ni kughadhibishwa. Amefungwa mabwana, nitakwambia kafungwa wapi. Sasa siku watu watakuja kumtibua, atakata zile pingu zote, ndo balaa litaanza duniani. Kwa hiyo kuja kwake ni kukasirishwa. Akishakasirishwa tu tayari kinawaka dunia nzima. Sasa asema nikazungumza neno ikhtafat, akafura, akakasirika. Alivyokasirika nikaogopa, nikasema sasa mimi mtoto wa Amir al-Mu'minin Umar leo nimekwisha, nishamfungua katika dunia Masihi Dajjal. Na yeye akanitolea macho akaniambia, wewe mtoto wewe unaniangalia ufikiri mimi ni Masihi Dajjal, unaniona mimi Masihi Dajjal? Sio. Mtume kasema Masihi hatoingia Maka wala Madina. Wewe unaona mimi nimetoka Madina nimekwenda Maka na mimi ni Alhaji Nshahiji, unaniona mimi Masihi Dajjal? Lakini pia Mtume alisema innahu aqimun la yulad. Masihi Dajjal katika sifa zake ni mgumba, tasa, hazai. Wewe si unaona Madina mimi nimeacha watoto wangu, acha mambo yako bwana. Akawa amekasirika kidogo, akaenda kumwambia dada yake Hafsata radhiallahu ta'ala anha, ambaye Sayyida Hafsa ni mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia Ibn Umar, mdogo wangu, wewe unaletaje na wakati Mtume kasema akighadhibishwa huyo kiumbe anakuja? Ina maana na Sayyida Hafsa anaashiria ashiria pengine huyu kijana ni Masihi. Said al-Khudhuri Madina, siku moja anakutana na Ibn Sayyad, analalamika. Ibn Sayyad anamwambia Said al-Khudhuri, mimi naona bora tu hata nijifie, nishachoka kunyanyapaliwa, kila nikipita watu wananiongelea, wananiona mimi Masihi bwana. Said al-Khudhuri akamwambia, insaha, usikasirike sana ndugu yangu, yasemwayo yamo. Ikiwa je hawakuzushi, ikiwa ni kweli wewe ni Masihi? Unajua alijibu nini? Akasema, ikiwa mimi ndo mimi kweli Masihi, siwezi kuikataa nafasi ambayo Allah kanipa. Hapa anazidi kututia mashaka, lakini mashaka zaidi katika zama za Sina Uthman, katika dola Uthmania ilienda kupiganwa vita. Baada ya kwenda kupigana vita, Ibn Sayyadi baada ya vita vile hajafa, lakini ndo hajaonekana mpaka leo. Sasa hapa napo ndo unakuta wanachuoni baadhi wanakuwa na wasiwasi kwamba huyu inawezekana akawa ndiye. Lakini nikupe maneno mawili, nikuache hapo, Ijumaa ijayo tumalize. Atakapokuja Masihi Dajjal, atakuja na pepo, atakuja na moto, atakuja na chakula, atakuja. Kwanza itapiganwa vita kali sana ya dunia kiasi ambacho utatokea ukame. Mtume anasema katika vita vile mpaka ndege watakufa, watu watahitaji nusra, hali itakuwa mbaya sana. Ndo antichristian huyu mpinga Kristo atatokea, mpinga Nabii Isa atatokea. Masihi Dajjal atakapotokea shari zake, atawakuta watu wana njaa, atawaambia watu, mnaweza mkaniamini nikuleteeni mvua na chakula? Watu wanaambia, ukituamini, ukituletea tutakuamini. Ataiambia mbingu, ya sama famtiri biidhni, ewe mbingu wewe telemsha mvua, telemsha maji kwa ruhusa yangu, sio kwa ruhusa ya Mungu. Famtumtirati sama, hapo hapo mvua inanyesha. Afu ataiambia ardhi, ewe ardhi, akhriji kunuzaki, toa almasi, toa madini, toa kila kitu, na kuomba utoe hivi sasa. Yatatoka madini, zitatoka almasi, zitamfuata, atapa watu maisha ya utajiri. Wanasema miongoni mwa fitina zake, atafitinisha insania, watu watafitinika naye, atafitinisha hayawanati, wanyama watafitinika naye. Katika fitina zake jamadati, mpaka vitu visivyoongea vitafitinika na kiumbe mbaya sana huyu, mpaka atafikia pahala watu watawambia mtaniamini, watu watambia hatukuamini. Basi atawaletea njaa mpaka watakaribia kufa. Ardhi itakuwa haiteremshi mvua, mbingu haiteremshi mvua, ardhi itakauka, mazao hakuna, mpaka wanyama wanakufa. Baya zaidi, atamfuata mtu mmoja, Mtume anasema imani yake itakuwa ya sawa. Ataambia unaniamini mimi? Yule mtu atamwambia mimi siwezi kukuamini. Atamchukua alafu atampasua vipande viwili. Mtume anasema kipande kitakwenda kule na kipande kitarudi huku.
Kisha kikisharudi hichi kipande hichi, anawaambia watu, mtizameni mja wangu kanikufuru, na hivi sasa namfufua, lakini ataendelea kunikufuru. Atambia tawakaf, brother stand up. Mtume anasema mguu wa kulia na ubavu wake utakuwa unakuja na mguu wa kushoto mpaka anakuwa mtu kamili. Watu wote wanashangaa. Anamuuliza, atuuminu bia, unaniamini? Asema wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira, mimi ndo siwezi kukuamini. Atampasua kwa mara nyingine tena, kisha atamfufua tena, unaniamini bado? Ambia bado sikuamini. Ambia twende nikakufufulie wazazi wako wawili. Anaenda kwenye kaburi la mama yako na kaburi la babako, kisha baada ya hapo anawaita, yanapasuka makaburi, babako na mamako wanatoka. Wewe unaona mchezo kumpinga huyu? Kwa sababu Mtume asema watakaomfuata, nisikilize kwa makini, wanawake, watoto wadogo, watu wajinga na watu wa kawaida. Leo angalieni wachungaji wanauza mafuta tu ya upako, Waislamu na majuba yao wamejaa hatari. Mimi nimefika nchi ya Kenya, nikamwona pasta mmoja anaitwa Ezekieli, kanisa lake Waislamu wanaritadi hatari, wanamuona ni mkono wa Mungu, na si kwamba watu wamekufa njaa. Leo fikiria, anakuja Masiha Dajjal, wewe una siku sita ujala. Unaona mchezo ndugu yangu Muislamu? Yuko sahaba mmoja alikuwa Mnasara, nafunga maneno yangu hapo. Huyu sahaba anaitwa Tamimu Dar. Huyu alimuona Masihi Dajjal, asema walikuwa katika chombo cha baharini, mashua, kikaenda mrama, wakapigwa na mawimbi hatari. Walivyopigwa na mawimbi mpaka wakafikia sehemu hajai kufika, asema tukakutana na kiumbe kimejaa nywele, hakionekani mbele wala nyuma. Akasema laqad dhananna annahu shaitan, tukaogopa, sema ili ni shetani hili. Tukamwambia man anta, eshi anta, we nani? Kikasema ana sajada, mi mpelelezi, mi mpekuzi. Mnasemaje? Unamchunguza nani wewe? Wakatuonesha kibanda, nendeni pale kwa kibanda, mnayemfanyia tafiti mtamuona. Sahaba wakasogea wakaenda pale kwenye kibanda. Ili wanaingia kwenye kibanda kile, walichokiona tutakiona wiki ijayo biidhnillahil karim. Tukome hapa, ni kuombe sadaka zenu kwa ajili ya msikiti. Siku zimekuisha, kiama kinakuja, Masiha Dajjali yupo, huamini. Wiki ijayo njoo pamoja na mimi tuswali, tumalize hutuba hii. Yule ambaye amenielewa na anamwamini Allah na Mtume, ni mwiko asiondoke hivi hivi, atoe sadaka yake, atubie madhambi yake. Mwaka umekwisha, mwaka wa Kiislamu, maliza, fungua mwaka mpya. Iftah safhatan jadidatan maa Allah, fungua ukurasa mpya mzuri pamoja na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu atuhurumie, atujalie min alladhina yastami'una alqawlan fayattabi'una ahsana. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alqariyatu malqari'a wama adraka malqari'a. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il laghwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.